Kwenda kwenye bench Clement MZIZE, Jonathan Ikangalombo ndo anaingia kwa upande wa Young Africans. Ikangalombo, hizo ni shangwe za mashabiki wa Yanga kumpokea Ikangalombo. Pa hiyo imani yenyewe. Touch yake ya kwanza Ikangalombo amepewa tena. Ikangalombo anababatizia mtu akitafuta. Huu ni mchezo wake wa 16, anaanza Antwi na Ikangalombo. Inaonekana naye mwendo upo, inaonekana mwendo umo, amewahi. Sasa pengine akiwa na striker wawili warefu, huwezi jua ya Mungu mengi. Dube ingia nao Ikangalombo, Aziz Ki cheza na kamata goalkeeper. Azizi akajikuta anampasia goalkeeper, funga hapa. Aziz Ki anaweka kwenye njia kule kumtafuta Ikangalombo. Jonathan kaunyonyua ndani huko kumtafuta Maxi Mpia Nzengeli, umemkuta Max na anarudisha ndani kule, gonga kichwa kile, Stephane Aziz Ki fanya hivyo, atalazimika kueleza wenzake amekuwaje mtaalamu wa vichwa tena. Ikangalombo alicheza na Maxi Mpia Nzengeli, hakuwa kwenye nafasi nzuri ya kufunga. Katikati ya wachezaji watano wa Pamba, Aziz Ki anapiga free hand. Prince Mpumelelo Dube, Ikangalombo kaiweka, inaonekana mtu wa mwendo. Itamfikia huku, amebadilisha upande, amewahi. Ikangalombo anawahi goalkeeper. Watu wamejaa kweli kweli. Tumbukiza ndani huku Diarra. Ikangalombo anarudisha ndani lakini kaupoteza ule kwa Bakari.